Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Haya, Ufunuo 3:7. Na kwa malaika mjumbe wa kanisa kusanyiko lililoko Philadelphia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungae, naye afunga wala hapana afunguae. Oh! Ni siku chache sana ambazo si kuomba hivi juu ya maisha yangu. E Mungu, naomba unifungulie milango ambayo hakuna yeyote awezaye kuifunga, na ufunge milango ambayo hakuna yeyote awezaye kuifungua. Hebu usijisumbue maishani mwako ukijaribu kupiga teke milango uifungue. Usitegemee watu wengine na ucheze michezo yao ya wenda wazimu ili wakufungulie wewe milango. Usiruhusu mtu mwingine akuchezee na kudhibiti na kufanya utie doa mwenendo wako na Mungu kwa sababu unafikiri anaweza kukufungulia wewe mlango. Mtumaini Mungu akufungulie milango ambayo hakuna awezaye kuifungua. Kwa vile naweza kukwambia wewe kwamba Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Sasa Mungu yuko mamlakani, hufanya kile apendacho, na hata huweka uamuzi wa iwapo tutaweza kufanya kile tulichopanga kufanya au la. Umejaribu kila wakati kufanya jambo lakini hufanikiwi. Unajaribu kufanya tena lakini hakuna ufanisi. Na unajua baadhi yetu sisi ni zana zenye makali bandari, lakini baada ya kujaribu mara 4 au 5 hivi tunapaswa kuelewa, sidhani Mungu anataka mimi nifanye hivi. Napenda Yakobo 4:13 hadi 15 inasema, haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Lakini hamjui jambo dogo kabisa kuhusu yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana nyinyi kwa kweli ni mvuke, mpumuo wa moshi, ukungu uonekanao kwa muda mfupi kisha hutoweka hewani. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Sasa kuna haya mapenzi makuu ya Mungu ambayo tumezungumzia, na natumaini kwa muda ambao nimekuwa nao nimeweka wazi kwamba iwapo Mungu kwa mamlaka yake ametangaza na kuagiza jambo, hakuna chochote kitakachozuia kisitendeke. Lakini kuna sehemu hii nyingine ambayo inakuwa ngumu zaidi kwetu kuelewa wakati mwingine, na hiyo ni ruhusa ya mapenzi ya Mungu. Hii inamaanisha kwamba Mungu anaruhusu mambo ambayo si sawa, na ni jambo la kuvunja moyo na gumu kwetu kuelewa wakati tunajua Mungu angeweza kufanya kitu lakini hafanyi hivyo. Na katika hayo yote tunapaswa kuamini kwamba Mungu anatupenda na anao mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Na hilo ni gumu wakati unapoumia vibaya sana. Ni rahisi kuzungumzia hayo iwapo huna uchungu, lakini ukiwa na uchungu na unajua hakuna uchungu mbaya kama uchungu wa kihisia. Siku yoyote nitakubali uchungu wa kimwili kuliko kuvunjika moyo. Amen. Ni vigumu kuelewa, lakini hapo ndipo tunapomeza dawa zetu na kumtumaini Mungu na kutenda mema. Tunamtumaini Mungu na kutenda mema. Tunamtumaini Mungu na kuendelea kutenda yaliyo ya sawa. Na mimi niko hapa kukuambia kwamba kila mara utakuwa juu kabisa. Kila mara utaibuka mshindi. Uhuru wa maamuzi wa watu waliopewa na Mungu. Sasa jambo lingine ambalo naamini Mungu hufanya wakati mwingine, na sijui utafikiria nini kuhusu haya, lakini nimepitia haya maishani mwangu, na sasa kwa kweli ningeenda kwenye maandiko kadhaa kuthibitisha hayo kwenu, lakini sina muda wa kufanya hayo yote. Naamini wakati mwingine Mungu hutuachilia na kutupatia kile tunachotaka. Sio mapenzi yake makamilifu, lakini ni kama anasema sawa, kama hivyo ndivyo unavyotaka, basi nitakuruhusu upate hivyo. Na wakati mwingine hiyo ndiyo njia pekee ambayo tunaweza kujifunza kwamba njia za Mungu kwa hakika hata hivyo ni bora kuliko njia zetu, na kwa kweli yeye yuko sahihi tangu mwanzo. Kuna maandiko ya Zaburi 106 ambayo yanasema Waisraeli walitamani sana nyikani na wakamjaribu Mungu jangwani, walishikilia na kuchagiza madai yao kwa Mungu badala ya kumtumaini tu yeye, na kwa hiyo akawapa walichomwomba, lakini akawatumia ugonjwa wa kuwakondesha. Unajua tabu iliyoko ya kuwa na roho ya ukondefu? Biblia inatumia istilahi ambayo huenda tusielewe, lakini inazungumza kuhusu mtoaji na inasema mtu ambaye ni mkarimu wa kutoa ana moyo mkuu. Sasa naweza kuishi pasipo mwili mkubwa, lakini nataka moyo mkuu, kwa sababu hiyo inamaanisha umelishwa vyema, ni kama kila kitu kimeviringana na kujaa uzima tele hapo, na unajua ni lakini sitaki roho ya ukondefu, sitaki hizo kondefu ndogo duni za chini na kusikitisha. Na kama umekuwa na hayo, bwana we, unafanya kile unachofikiria kwamba ulitaka kufanya, lakini ndani yako ni kama unasema Haya, sasa ikiwa huniamini wewe, endelea tu kufanya mambo jinsi utakavyo. Na mimi pengine huenda nikarudi hapa katika jengo hili miaka 2 kuanzia sasa, na tutayapitia hayo tena. Rudi tu tena kwa kipindi kingine, alafu uendelee kuwa na roho ndogo kavu iliyokonda. Isaya 61:7-8. Wakati nilipokuwa katika umri wangu wa makamu nilipokuwa nikimtumaini Mungu kwa uponyaji kutokana na maisha yangu yaliyopita na kuleta, unajua, ushindi kwangu. Isaya 61:7-8 ni maandiko ambayo napenda na yana maana sana kwangu. Niliyachukua hayo maandiko kama ahadi kutoka kwa Mungu. Na iwapo unahitaji hili neno usiku wa leo, hili litakuwa andiko la maana sana kwako. Badala ya aibu yenu ya mbeleni, mtapata maradufu. Neno hilo linamaanisha malipo. Na badala ya fedheha na aibu, watu wenu wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu kile walichopoteza. Furaha yao itakuwa ya milele. Halafu sentensi ya kwanza ya kifungu cha 8 inasema, maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki. Mungu ni Mungu wa haki. Kwa hiyo anatuahidi kwamba ikiwa tulifanyiwa vibaya, sasa hebu nisikize, ikiwa ulifanyiwa vibaya, kutendewa isiyokuwa haki, kudhulumiwa, kutumiwa vibaya, hukupendwa, ulikataliwa, ulifedheheshwa, ulikosa kuheshimiwa, Mungu anaahidi kwamba atatupatia baraka maradufu kwa aibu ya mbeleni. Sasa Bwana we, tunasisimuka kuhusu hayo. Lakini sasa hatuwezi kuchagua maandiko tunayotaka. Hiyo ndiyo shida yetu kubwa, mpango wa kuchagua na kuchukua. Kwa hiyo tutakimbilia hapo moja kwa moja hadi kwenye Marko 11. Na tusome kifungu kidogo hapa. Hebu tuanze tu kifungu cha 22. Yesu akajibu akawaambia, muaminini Mungu wakati wote. Tumaini. Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake. Tunapenda kupigia kelele milima yetu. Mlima ng'oka na kukemea. Baraka maradufu, baraka maradufu, baraka maradufu. Zimimine Mungu, baraka maradufu, baraka maradufu. Kifungu cha 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini, tumaini na kuwa na ujasiri kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu, mtayapokea. Ah, ndiyo, haleluya, nimeelewa, nimeelewa, nimeelewa. Kifungu cha 25, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni yaishe Mwachane nayo, achilieni mkiwa na neno juu ya mtu. Asanteni. Kwa hiyo tunamtumaini Mungu kwa hiyo baraka maradufu na kwa haki, na tunatenda mema. Na kusema kweli kabisa, ujumbe huu ni muhimu sana. Ni ujumbe rahisi sana, lakini ni muhimu sana. Sio tu kumtumaini Mungu, na mnamtumaini Mungu, na mnamtumaini Mungu. Sasa unamtumaini Mungu na kulalamika siku nzima? Unamtumaini Mungu na kusema ubaya kuhusu kila mtu aliyekuumiza wakati fulani? Namaanisha, achana na hayo. Hili ni jambo la kuchekesha, lakini ukiyaweka haya moyoni mwako, hii ndiyo sababu watu hawapati upenyo wao. Lazima ufanye kile Mungu alichokwambia ufanye. Sisi ni washirika na Mungu. Mamlaka ya Mungu jukumu letu. Mwanadamu ana jukumu. Unajua, niko na shangazi katika hospitali ndogo ya kibinafsi na huwa namuombea, lakini pia mimi huenda kumtembelea. Humlipia pia bili zake, na simaanishi kwamba humlipia na pesa zake, kwa sababu ameishiwa na pesa miaka 10 iliyopita. Sasa ninaomba, nakwambia kuna msichana ofisini na hawezi kulipa hata nusu ya malipo yake ya kila wakati. Namuombea. Je, wewe umeshafikiria kumlipia kodi ya nyumba angalau mwezi mmoja? Sasa hilo ni wazo zuri kabisa. Sasa kwa nini nimlipie nyumba? Yeye unajua anaishi katika dhambi, hata hivyo ameingia matatani kwa vile anastahili hayo. Sasa hiyo ni fursa nzuri kiasi gani ya kumuonyesha upendo wa Mungu. Ni fursa nzuri kiasi gani ya kumuonyesha mtu upendo wa Mungu usiokuwa na masharti na huruma yake. Ni makosa kubwa sana kufikiria kwamba mamlaka ya Mungu yanamaanisha kwamba mimi nitakaa kimya na nisifanye lolote isipokuwa kuomba na Mungu afanye kila kitu. Maombi mengi yanahusu Mungu kutuonyesha kile tunachoweza kufanya na kile tusichoweza kufanya Mungu wakati wote atafanya. Lakini naamini kwa moyo wangu wote, kama hatufanyi kile tunachoweza kufanya, basi Mungu hawezi kufanya kile tusichoweza kufanya. Umenisikia? Kama nitasema kwamba sitafanya kile ninachoweza kufanya, basi nisimtarajie Mungu afanye hivyo. Sijui kwa nini Mungu anataka kushirikiana na sisi, lakini Biblia inasema kwamba yeye hufanya hivyo. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza na kifungu cha 9. Mungu ni mwaminifu, wa kutegemewa, anayeaminika, na kwa hivyo ni mkweli kwa ahadi yake na anaweza kutumainiwa, ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika. Tunapata kushiriki. Sisi si watazamaji, tu washiriki. Amen. Sasa hatuingii kwa matendo ya mwili. Ibrahimu na Sara waliingia katika matendo ya mwili wakati walipozua wazo la werevu la kumpata Ishmaeli. Hivyo sivyo ambavyo Mungu aliwaambia wafanye kamwe. Lilikuwa wazo la kibinadamu kabisa na lilirefusha tu muda wao wa kusubiri ili Mungu atende kile alichokuwa ameahidi kwamba angefanya. Kwa hiyo matendo ya mwili ni mfululizo wa sehemu 20. Lakini hebu niseme tu kwamba matendo ya mwili ni sawa na kukata tamaa. Kwa hiyo wakati wowote ukianza kuhisi kukata tamaa, ni kwa sababu unajaribu kufanya kitu ambacho Mungu hafanyi. Unajua, nadhani kuna ukosefu wa ufahamu sana. Ni kama tunasema ndio, tunaomba na kumtwika Mungu mizigo ya shida zetu.
na tunamtumainia yeye asuluhishe shida hizo, lakini hatumtwiki majukumu yetu. Angalia, ni kama vile ambavyo bado unajua, ningependa shangazi yangu awe na hali nzuri zaidi ya ile aliyo nayo, lakini ukweli ni kwamba nafanya kila niwezacho kufanya mwenyewe. Yaani ni kwamba yeye yuko katika hospitali nzuri ya kibinafsi katika jiji letu. Yaani hakuna kitu kingine ambacho naweza kufanya. Na bado nguo zake zinapotea mahali pa kufulia nguo na mtu aliiba pete yake ya harusi kutoka mkononi mwake. Unajua, namaanisha kuna mambo ambayo hufanyika na mimi nayachukia. Kwa hiyo hapo lazima nimtwike Mungu mizigo yangu. Hakuna haja kumfokea mtu yeyote, kukasirika. Unajua, humtwika Mungu mzigo wangu, humtumaini yeye, huomba, lakini hufanya jukumu langu. Je, kuna yote ananisikiza usiku wa leo? Kwa hiyo sehemu ya maombi yetu ya kila wakati iwe, Mungu, iwapo kuna jambo unalotaka mimi nifanye, basi nionyeshe. Au iwapo kuna jambo ambalo najaribu kufanya ambalo hutaki mimi nifanye, basi nionyeshe. Lakini sisi ni washirika na Mungu. Nehemia alipokuwa akiujenga ukuta ambao ulikuwa umebomolewa, na ukuta wakati ule ulikuwa muhimu sana kwa sababu ulizuia maadui wa nje. Alipokuwa akiujenga ukuta huu kuzunguka mji wa Yerusalemu, basi lo, maadui waliinuka dhidi yake. Yaani kila kitu kiliinuka dhidi yao. Na unajua, kila wakati unapotaka kufanya jambo ambalo ni sawa, adui huinuka dhidi yako. Na hasa wakati unapojenga uzima, wakati unapojenga ndoa, wakati unapojenga huduma, wakati unapojenga biashara mpya, wakati unapojenga, adui atakuja. Na katika Nehemia 4:9 inasema, bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao adui ili kuwapinga. Kwa hiyo mimi napenda hilo andiko. Waliomba, bali pia wakaweka askari kulinda dhidi ya adui. Hawakuomba tu halafu waende wakalale, kama kusema sasa hatuna lingine la kufanya. Wao walikesha. Na wakati huu tunaoishi, ujumbe wa maana sana kutoka kwa Mungu ni kwamba kesheni, muwe macho, chungeni, ombeni, muwe waangalifu, muwe wachangamfu kila wakati, kwa vile adui yenu Ibilisi anazunguka akinguruma kama simba mwenye njaa kali, akitafuta mtu wa kumkamata na amrarue. Ni afadhali tupaze sauti na tueleweke kwamba hiyo haitakuwa mimi. Amka wewe Mkristo usinziae. Mimi huenda kanisani. Unajua, sitageukia maandiko haya, mtakuwa mnayafahamu hayo, lakini jambo la kushangaza kwangu ni kwamba Mungu awezaye kufanya lolote anataka ushirika wetu. Unajua nini? Wewe huko hapo usiku wa leo eti bora tuwe mahali pa matukio. Mungu anakutayarisha kwa vita. Amen. Mungu anakutayarisha kwa vita. Na iwapo hudhani kwamba uko vitani, basi hebu nikwambie. Katika Yohana 11 kifungu cha 32 hadi cha 41, wakati Yesu alipokuwa anaenda kumfufua Lazaro kutoka kwa wafu, hivyo ni vifungu vya kuvutia sana. Namaanisha nini? Kwanza kabisa inasema kwamba alisubiri muda mrefu wa kutosha ili Lazaro afe. Halafu alisubiri hadi pale alipoanza kunuka. Jamani, mnajua ninachozungumzia Bwana. Halafu anajitokeza. Sasa hii huwezi kufanya chochote. Amekufa na ananuka. Sasa Yesu anajua anajitayarisha kumfufua kutoka kwa wafu. Sasa kwako wewe haitakuwa bora zaidi ya hivyo. Lakini anawaambia watu ambao wanataka washiriki, liondoweni jiwe. Sasa ikiwa atamfufua kutoka kwa wafu, kwa nini asililipue jiwe kutoka pale kwenye shimo? Yaani, hebu tufanye maonyesho makuu kweli kweli. Na nimwambie jambo usiku wa leo. Wengine wenu wanasubiri muujiza wao, lakini hamyabingirishi mawe. Pengine ni jiwe la uchungu.
Pengine ni jiwe la ugomvi wa kila wakati nyumbani. Pengine ni jiwe la uasi kwa wenye mamlaka juu yako. Pengine ni jiwe la mtazamo wa kuhukumu, kushutumu watu wengine ambao hawakubaliani na wewe. Pengine ni jiwe la wivu kwa dada mwenzako ambaye alikuwa mwembamba kuliko wewe, nadhifu kuliko wewe. Msiwe na wasiwasi kuhusu neno lolote, msihofu, lakini katika kila hali kwa maombi, tumaini na kushukuru, mkitenda mema. Mnaona? Msiwe na wasiwasi kwa neno lolote, lakini ombeni na muendelee kutoa shukrani. Ikiwa unamtafuta Mungu akutendee jambo wewe, kuwa na shukrani kwa kila kitu ambacho tayari amekutendea. Ikiwa tunanung'unikia kile tulicho nacho, kwa nini Mungu atupatie kitu kingine tuwe hatukifurahii? Na halafu Mathayo mlango wa 25. Mathayo mlango wa 25, mlango muhimu sana katika Biblia. Unatufundisha mambo mengi sana. Lakini kifungu cha kwanza hadi cha 13 vina umuhimu maalum. Na sina muda wa kusoma kila kifungu kati ya hivi, lakini kifungu cha kwanza kinasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Na unajua hao ni sisi. Tunamngoja bwana harusi aje, na sote tuko na taa zetu, tuko na mwangaza wetu. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara, werevu na hekima. Sio kila mwamini hutembea kwa hekima. Amen. Na unajua tumejifunza mengi sana katika miaka 20 30 iliyopita kuhusu kwamba sisi ni kina nani katika Kristo. Na acha Bwana, watu hupiga kelele unapofundisha kwamba sisi ni haki ya Mungu katika Kristo. Lakini unajua nini? Haki ya Mungu katika Kristo bado lazima itoe takataka. Amen. Na mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Sasa huyo mrithi pamoja na Kristo bado lazima afanye kazi. Kwa hivyo huwezi tu kuomba maishani mwako. Huhitaji kujaribu kuishi bila maombi. Usifanye chochote bila maombi, lakini kumbuka kwamba Mungu anakuwezesha kuchukua hatua. Wewe ni mshirika na Mungu, unashirikiana na Mungu. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta zaidi pamoja nao. Sasa mafuta yanamwakilisha Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hebu nikwambie jambo, tunahitaji kufanya kila tuwezalo kuwa na udhihirisho wote wa Roho Mtakatifu maishani mwetu ambao tunaweza kuwa nao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi, lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Wanawali wenye busara kwa kweli walikuwa wametayarishwa na wako tayari, lakini wale wapumbavu hawakuwa tayari. Na napenda haya, wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo. Wale ambao wakati wote hawafanyi kitu hutaka kutunzwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie mlango. Akajibu akasema, amin nawaambia siwajui ninyi. Unajua, eti kwa vile unaenda kanisani, hiyo haimaanishi kwamba kwa hakika unamjua Mungu. Waweza kujua kuhusu Mungu na usimjue Mungu. Na njia pekee ya kumjua Mungu ni kwa kuishi maisha pamoja na Mungu na kuwa mshirika pamoja naye. Halafu nataka kumalizia na kifungu cha 13. Basi kesheni mzingatie kikamilifu na mwe waangalifu na wakutenda, kwa sababu hamuijui siku wala saa ambayo mwana wa Adamu atakayokuja. Huu sio wakati wa kuwa Mkristo mvivu na vuguvugu. Huu ni wakati wa kutoka kitandani asubuhi. Namaliza kuandika kitabu ambacho hakitatoka hadi majira yajayo ya kiangazi, si majira haya bali majira yajayo. Na nakita hicho kitabu Seize the Day kwa sababu nafikiria ni wakati wa Wakristo kutoka kitandani asubuhi na kusema, hii siku haitanitawala na kunisukuma kila mahali. Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, nitashangilia na kuifurahia.
Ni wakati wetu kuchagua kutumia hiari yetu kuchagua mapenzi ya Mungu ili tuwe watu ambao Mungu anataka tuwe na ambao ametuandaa tuwe.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.